Eneo la Kolowa, kaunti ya Pokot, ni siku ya soko ikiwa imeandaliwa maalum kwa kila mmoja kuanika bidhaa zake. Wake kwa waume, vijana kwa watoto na hata wanyama kwa mimea, ikiwa iko hapa imetandazwa kwa shughuli za sokoni. Flora Sutet hakuachwa nyuma, akiwa ameshaanika libasi zake kwa wateja wake, kila mmoja akichukua wasaa wake kupimisha ili awe ameridhika kabla kupata kilicho chake. Flora amesema kuwa ni hivi majuzi tu ndio wameweza kushusha pumzi zao.
Leo ni mara ya kwanza tuje sokoni hapa. Ndio sasa tukoona Mungu ametufungulia njia, tumekutana sasa na wenzetu Pokot.
Majuma kadhaa yaliyopita eneo la Kolowa kulikuwa hakuendeki, watu wa jamii za Pokot na Marakwet wakiwa hawawezi hata kuomba na chumvi, wakiwa wanapakana na kutegemeana kwa mambo kadha wa kadha, ikiwa ndio sababu ya kufariki kwa watu 18 kutoka jamii zote mbili na baadhi yao kujeruhiwa, makovu ya vita hivyo bado yakiwepo.
Vita ndio aliingilia pande hii kati ya Marakwet na Pokot. Hiyo kitu sasa alirudisha biashara hii, akaribu kila kitu.
Kiini cha mzozo wenyewe kikiwa hiki.
Watu walikosana kwa mambo ya upandaji ya watermelon kwa shamba. So walipokosana, hii maneno haikurekebishwa kwa nini mpaka wakaendelea kuuana.
Wanaiba mbuzi, ng'ombe, ngamia, wanaharibu hata watermelon.
Wale wanataka salama mkono.
Hata hivyo, ujio wa mwenyekiti wa tume ya uwiano na maridhiano Francis Ole Kaparo ulikuwa na uzito mkuu, akikutana na jamii ya Pokot mwanzo na kisha ile ya Marakwet kwenye bonde la Kerio na kuafikiana mambo kadhaa.
Kwa mambo ya mauaji tumekiri na watu wa Pokot wamekiri kwamba hawatarudia yale ingine maovu ya kuua watu.
Ikiwa ni dhahiri kuwa amani haikuja ile kwa nchi ya upanga na kuweza kumpa kila mmoja nafasi ya kushiriki katika biashara hii, Anjuguna akiwa ni mkazi wa Trans Nzoia akisafirisha viatu vyake kutoka mbali, swala la ukabila likiwa sio hoja hapa.
Business was down, but wenye walikuja walituambia it was not bad, so tukakuwa na courage ya kukam leo.
Kuwepo kwa soko hili pia kumeleta fursa ya maafisa wa usajili wa watu kukita kambi hapa ili kuweza kuandikisha wote wasio na vitambulisho kwa matayarisho ya upigaji kura wa mwakani. Kukutana kwao hapa ni ishara tosha kuwa jamii zote mbili ziko tayari kuweka kando tofauti zao kwa misingi ya kuleta amani, nembo yao ikiwa moja tu, hapa kazi tu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Baringo.